Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda ameishukuru Benki ya Dunia kwa msaada wa mkopo wa takriban shilingi trilioni 1 ambao unategemewa kuleta mageuzi katika elimu ya juu na utoaji wa huduma ya elimu nchini. Waziri Mkenda ameyasema hayo katika hafla ya utiaji saini wa makubaliano baina ya serikali kupitia Wizara ya Elimu na Benki ya Dunia katika mradi uliolenga mageuzi ya kiuchumi kutokana na utoaji wa elimu ya juu. Aidha, Waziri wa Elimu amewataka wakuu wa vyuo kuhakikisha wanasimamia vyema fedha hizo za mradi ili kufikia malengo yaliyokusudiwa.
Nashukuru sana Benki ya Dunia. Nawashukuruni sana kwa mkopo huu ambao tulisaini, ambao ni mkubwa. Mimi napenda kusema ni takribani shilingi trilioni 1 au vipi? Takriban shilingi trilioni 1 ambayo itakwenda kuleta mageuzi makubwa sana katika elimu ya juu na katika utoaji wa huduma ya elimu. Na mkopo huu umelenga kuleta mageuzi ya kiuchumi kupitia utoaji wa elimu ya juu. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana ya kutekeleza hilo. Benki ya Dunia nakushukuruni sana na kuomba mwakilishi kuwasilisha shukrani zetu. Na ndio maana nilitaka tuje sisi wote management tuwepo hapa wote kuwaonyesha kwamba tunathamini sana mchango wenu. Wakuu wangu wote wa vyuo, naombeni tusimamie hizi hela vizuri. Tayari tunaanza kuongea na Benki ya Dunia kwa jambo jingine, na kwa uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan nadhani tutafanikiwa. Sasa tusipofanikiwa, labda sisi tuwe tumeshindwa, kutekeleza huu mradi vizuri. Kwa hiyo huku tunakwenda tunahitaji spidi ya hali ya juu, kwa sababu tayari siku zimepita. Kwa hiyo tunahitaji spidi ya hali ya juu. Tushikane mkono mahali ambapo tunahitaji wizara iweke msukumo, tupo, tutafanya. Kati ya mabadiliko yaliyofanyika kwenye mradi ni kutawanya campus za vyuo vyetu katika mikoa mingine ambayo ilikuwa haina campus hizo. Tutakuwa na mikoa 14 ambayo sasa tunaenda kujenga campus huko. Sasa bado graduates wanaotoka Sokoine wanapata tabu kupata kazi. Hili lipo. Wanaotoka University of Dar es Salaam wanapata tabu kupata kazi. Wanaotoka UDOM wanapata tabu kupata kazi. Kwa sababu kupata kazi kunahitaji vitu viwili: ujuzi tunao impart, lakini vile vile na uchumi unavyoweza kuabsorb. Sasa tuna muda kidogo wa kutafakari tutafanya nini na hizo campus. Vyuo vyetu go international. Go international. Kuna fedha za scholarship zipo kwenye mradi huu. Tumejitahidi kuzilinda. Na ndio maana model ninavyokuona na furahi. Kwa sababu as a private sector wanajitahidi kupeleka vijana wetu kwenda nje kupata exposure. Karibu sana. It's something we want to do. Tunataka watu waende international wakasome. Wakuu wangu wa vyuo mko hapa. We want tujitahidi asibaki mhadhiri aliyesoma degree ya kwanza, ya pili, ya tatu chuo hicho hicho kimoja, wala nchi hiyo hiyo moja. Tutadanganyana, tutashuka chini. Tutafute vyuo bora. Hizo hela zipo, katibu mkuu huyu hapa, yeye ni mtawala, anajua. Tukahakikishe kwamba tunapeleka watu kwenda kusoma. Pelekeni watu sabatiko nje, wakaangalie vyuo vingine vinafanya nini. Nendeni kwenye international conferences, mkapresent papers. Fungueni milango tupate wahadhiri kutoka nje kuja, hata visiting lecturers. University has an element of universality. Huwezi kuwa chuo kikuu ukajifungia peke yako. It will never happen. It didn't happen anywhere in the world. Ukienda Marekani wako wa China wengi wanasoma, Wahindi wanasoma, Wajapani bado wanasoma kule. Kwa hiyo napenda kuwapa comfort wakuu wa vyuo wote mlioko hapa. Tutafacilitate. Tungependa tuone maprofesa wetu wanajenga network, wanaleta resources, wanaleta research resources, wanakuwa na scholarship kwenye ma research grant yao, na wakishapata hizo hela to celebrate wanaoleta hela zaidi, au vipi? Maana nako chuo kikuu nako kuna yale yale mambo ya nani. Huyu mbona anapata hela nyingi zaidi? Apate tu, si anafanya kazi. Yaani kati ya mwalimu mhadhiri anayeshinda laboratory anafanya research na anayefungua bar anafunga ofisi yake anaenda kuendesha bar, yupi tunamhitaji zaidi? Na ndio maana tumesema tunatoa milioni 50 Tunatoa milioni 50 kwa yeyote atakaye publish kwenye top journals, science na medicine kwa kuanzia milioni 50 cash. Kajenge nyumbani, kanunue gari, publish couple of papers fast. Na wapo ni Muhimbili nilipopita pale siku ile MUHAS, wakasema ungekuwa umetoa mapema, kuna wahadhiri wangezishindia zile. Tuna bilioni 1, tunataka ziishe zote ili watu wa publish, tujenge kwanza, reputation yetu inakuwa kubwa. Kwa hiyo tutakuwa na muda wa kuongea zaidi, lakini kwa hilo kama kuna profesa anaweza aka attract research fund, tumlinde, tumsaidie, tusimfrustrate. Na mimi kama waziri nisiangalie kasa, mbona yule sasa hivi ana makeke, ameajiriwa juzi tu, lakini mambo yake mazuri sana. Si mazuri kwa sababu anafanya vizuri.
Lazima tuandae kitu kinachoitwa procurement plan, kwa sababu tukishindwa kupanga sasa hivi tumejipangia kushindwa kufanya mambo yetu baadaye. Na kwa vile tutakuwa tunapimana kwenye hizo, sijajua tutatumia utaratibu gani. Sisi wengine tumefanya kazi kwenye makampuni binafsi, tuna utaratibu wetu wa kupimana kule. Sijui kama huko tutatumia balance scorecard au kitu gani, lakini tuna taratibu nyingi sana. Lakini kimsingi ni kufuata zile taratibu za kuhakikisha kwamba mradi wetu haukwami wala hakuna mtu ambaye anatukwamisha kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo mimi niwaombe sana tuandae program zetu vizuri, tuandae zile procurement plan, lakini tuwe na kikosi kazi kile nilichozungumza mwanzoni kwamba ni lazima tuwe na working team ambayo ya kuhakikisha kwamba mradi huu unakwenda sawa sawa. Matumaini ya Watanzania yako mikononi mwetu. Sisi tukiamua kuharibu, tutakuwa tumewaharibu Watanzania na ndoto zao zitakuwa zimeharibika kwa sababu yetu sisi.
Ninachokiona katika project ya HEET, project hii ina mazingatio makubwa sana ya muda kwa sababu ni project ya miaka 5. Na hivi tunavyoongea tayari kama ni udahili wa vyuo vikuu vya nje kwa wale watakaotaka kufaidika, maana yake intake nyingi ni kuanzia mwezi wa 9, just next 2-3 months kuanzia sasa hivi. Ambacho Global inachoweza kuwasaidia serikali na kusaidia wakuu wa vyuo katika kutimiza malengo yao kwa watakaohitaji kusoma nje. La kwanza, inawezekana pesa ikachelewa kutoka. Wakuu wa vyuo ni wahakikishie yeyote mkuu wa chuo anayehitaji mhadhiri wake kusoma nje, na sisi tukatumika as consultant kuwasaidia. Kwanza, msihofie swala la lazima pesa itangulie ndiyo nafasi ya chuo kikuu ipatikane. Hapana, tutatoa admission, tutafanya visa process. Siku yeyote fedha itakapokuja, hata kama ni next 6 to 1 year, mtakwenda kusoma na mtasoma kwa guarantee letter tu ya serikali. Sio lazima fedha itangulie katika jambo hilo. Lakini la pili ni swala la gharama yenyewe. Experience yetu kwa miaka 14, 15 sasa, kuna vyuo vikuu mnaweza kuwa mmepata admission vya nje ya nchi. Unaweza ukaamini chuo kikuu kile cha admission ya paundi 20,000 basi ndiyo gharama yake. Kwa experience ya sisi wa Tanzania na tuliobobea katika kazi hii, kuna uwezekano mheshimiwa mgeni rasmi kufanya bargaining na vyuo vikuu hivyo ili waweze kutoa punguzo maalum kwa wahadhiri wetu, kwa sababu haendi mmoja wala wawili. Kwa hiyo wakati wote wakuu wa vyuo mtakapohitaji Global iweze kupita katika vyuo vyenu, ikutane na wahadhiri, sio hawa tu ambao wamewekwa katika plani ya kwenda kwa sasa hivi. Inawezekana ni elimu na taaluma ya general ambayo tunaweza tukaitoa. Sisi pia tuko tayari kufanya jambo hilo at any time kuanzia sasa hivi.